Mimi nilikuwa ni mtu wa hasira sana, na nilifika stage nikasema kwamba siwezi nikabadilisha maisha yangu kutoka kwenye hii hali ya kuwa na hasira, lakini namshukuru Mungu baada ya kujifunza somo hili la Sauli kwamba Mungu anaweza kubadilisha maisha yetu, nimeweza kupunguza kabisa ile roho ya kuwa na hasira. Stori ya pili ambayo nimejifunza ambayo imeweza kunigusa katika maisha yangu ni stori ya Paulo na Sila. Tumejifunza kwamba Mungu anaweza kuketi katika sifa. Hili swala kwangu lilikuwa ni gumu sana kuamini kwamba Mungu anaweza kuketi katika sifa. Nilikuwa ni mtu ambaye ikifika muda wa sifa, ni mtu ambaye nilikuwa nikikaa nikiangalia wenzangu wakiwa wanacheza, yaani nilikuwa nimekaa tu mwenyewe mwenyewe, lakini namshukuru Mungu baada ya somo hili nimeweza mimi kujumuika pamoja na wenzangu. Ikifika muda wa sifa nimekuwa nikifanya kile ambacho tulikuwa tunaelekezwa, na kupitia hivyo tumeweza kumuona Mungu kabisa live. Kwa hiyo kwenye story ya tatu pia nimejifunza kwamba kuna miujiza ambayo Yesu alitenda. Miujiza hii imeweza kutushawishi na sisi pia kwamba Mungu anaweza kufanya miujiza katika maisha yetu. Mfano, mimi nilikuwa kabisa siamini kwamba kuna miujiza katika dunia hii ambayo ni ya ukweli. Kwamba nilikuwa naamini kwamba katika viini macho kwamba hii miujiza duniani ndio miujiza. Lakini kuja kusoma katika hii miujiza ya Yesu, kuja kujua kwamba miujiza duniani ni kiini macho tu, lakini miujiza ya kweli ni ya Yesu. Kwa hiyo story hii imenifundisha vingi sana. Tukimaliza story ya leo ya mwisho ambayo tumejifunza story ya Daniel, tumeona kwamba kumtumikia Mungu kuna faida. Tumeona pale Daniel alikuwa anamuomba Mungu, akimshirikisha Mungu katika maombi yake na alimsaidia pale ambapo aliingia kwenye majaribu, baadaye akaja akaweza kutoka kwenye tundu la simba. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa stori hizi zimebadilisha maisha yetu.